Leo ikiwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, tumepata taarifa iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa iliyohusu chombo cha habari cha BBC kutoa taarifa za upotoshaji dhidi ya taifa la Tanzania katika eneo la madini. Na si hapa tumekuja kufanya uchambuzi na upembuzi yakinifu na kumpa majibu yule aliyesoma taarifa hiyo, Bibi Zuhra Yunus, lakini pamoja na chombo cha BBC. Simon Mzwanda, Tan African TV, jiunge nasi. Kipande kidogo kitakachosikika sasa ni cha Bibi Zuhra Yunus ambacho sisi tumekiweka hapa ili nanyi mweze kukisikia.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo nchi hiyo yenye utajiri mkubwa sana wa madini, ila miaka hivi karibuni hasa upande wa madini ya dhahabu kumekuwa na vuta nkuvute. Kampuni ya Acacia ilijikuta kwenye mfarakano na Tanzania ambapo baada ya miezi ya nenda rudi, kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick ikafikia makubaliano na serikali ya Tanzania kuhusu kampuni yake tanzu ya Acacia.
Ama kwa hakika kwa staili hii nimeweza kupata majawabu kwa nini sheria mpya ya udhibiti wa habari Tanzania, hasa habari za mataifa ya nje kutangazwa ndani ya Tanzania, imeweza kuchukua hatamu. Lakini baada ya kuyaona haya ambayo yamezungumzwa na BBC, hasa kutoka katika vyanzo visivyoaminika na taarifa zake BBC kuzipatia nafasi, jambo ambalo limetushtua na kutushangaza sana. Lakini leo ni wataki wa Tanzania kuwaondoa hofu, maana majawabu ya kile walichokisema tuko nayo hapa. Jambo la kwanza kubwa, BBC waliwaaminisha watu mkataba wa serikali na Barrick katika eneo la madini ulikuwa ni mkataba wa siri. Na sisi tunawaambia ya kwamba mkataba huu haukuwa mkataba wa siri, ulifanyika wazi mchana kweupe na kila mtu alishuhudia. Lakini katika eneo la pili, mkataba huu toka usainiwe mwezi wa kwanza mwaka 2020 mpaka leo hii mkataba huo haujawahi kubadilishwa. Lakini katika eneo la tatu ni kwamba hakuna mkataba uliofanywa mwaka 2017. Kama wako nao tunaomba watupatie ili na sisi tuweze kupitia, ila katika serikali hii ya awamu ya tano hakuna mkataba wowote uliosainiwa mwaka 2017. Isipokuwa mwaka huo wa 2017 ndipo mazungumzo yalipoanza baada ya pande zote kusaini statement of undertakings. Eneo la nne ni misingi muhimu ya kulinda maslahi ya nchi imeendelea kuwa kama ifuatavyo. Madini yote yatachenjuliwa Tanzania na viwanda hivi vya kuchenjua madini tayari vimeshaanza kujengwa nchini Tanzania. Lakini pia kampuni hii ya Barrick tayari imetenga kiasi cha dola milioni 5 kwa ajili ya kutafiti kuhusu ujenzi wa smelter. Na mara tu baada ya kujengwa kwa smelter, hakuna madini ghafi yatakayosafirishwa, hii ikihusisha pia madini mengine kama almasi na tanzanite. Na tukiangazia katika masuala ya mapato, mapato yatokanayo na mauzo ya madini yatahifadhiwa katika benki zilizopo nchini, na tayari Barrick walishafungua akaunti nchini na kufunga akaunti zilizokuwa nje ya nchi. Matokeo ya hatua hizi makini zilizochukuliwa na serikali ni kupanda kwa mchango wa sekta ya madini kwa asilimia 52 katika ongezeko la hifadhi ya fedha za kigeni nchini. Lakini eneo la pili, sekta ya madini imeipiku mpaka sekta ya utalii. Lakini pia tuikumbushe tu BBC pamoja na wafanyakazi wake na vibaraka ni kwamba mamlaka yenye jukumu la kutoa taarifa kuhusu sekta hii ni Kamisheni ya Madini na sio mzushi kutoka Denmark ama yeyote yule. Maswali yaliyoulizwa na BBC yalipaswa kuelekezwa kwa kamisheni hiyo. Kitendo kilichofanywa na BBC kililenga kupotosha na kuchafua taswira ya nchi. Bado BBC kama ina nia njema inaweza kupata uthibitisho kutoka kwa Kamisheni ya Madini nchini Tanzania. Lakini leo nina ujumbe kwa BBC wawapelekea Acacia. Waambie bado tunayakumbuka madonda walioyasababisha katika mioyo yetu kwa kutupotezea wapendwa wetu. Tunafahamu waliwafukia wapendwa wetu takriban 50 wakiwa wafanyakazi wa mgodi mmoja kule Mara. Bunge letu tukufu liliunda tume ya kwenda kufanya uchunguzi wa mauaji hayo. Baadhi ya wabunge waliokuwemo ni pamoja na dada Susan Lyimo, lakini pia Tundu Antipas Lissu. Cha ajabu, gharama za usafiri, matumizi, posho na malazi zililetwa na watu kutoka Acacia. Lakini sisi tulipokuwa tunakaa na kungojea majibu ya ile tume iliyopelekwa kule, matokeo yake majibu yale hayajaja, Na wakaruhusu mwana wa haramu apite zake na kumwacha mwana wa halali apotelee mbali, jambo ambalo lilituumiza sana sisi wa Tanzania. Ukiachilia mbali udhalimu huu wa kupoteza mili ya watu 50, bado wakaenda mbali zaidi na kutuibia fedha zetu ili tusiwasomeshe watoto wetu. Kama hiyo haikutosha, mbinu hii walioitumia BBC wakaipeleka CNN, wakapeleka kila kona ili Tanzania ionekane kituko. Elimu nyingine ninayotaka niwasaidie ndugu zangu wa BBC ni kuhusiana na migogoro ama utatuzi wa migogoro. Migogoro baina ya serikali na Barrick itatatuliwa katika kutumia kanuni zilizowekwa ama walizojiwekea katika mikataba bila kulazimishwa kutumia taratibu na sheria za nje. Hivyo hata kesi zilizoanzishwa katika mahakama za usuluhishi nchini Uingereza zipo mbioni kuondolewa. Naam, basi kutoka hapa Tan African TV, sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda. Tukutane tena wakati mwingine.